Wanadhania kwamba wataachwa tu waseme sisi ni waumini, sisi ni Waislamu bila kuingizwa katika mtihani? Je, unatarajia wewe kupata shahada bila kuingia katika mtihani? Maisha yetu hapa duniani, ndugu zangu Waislamu, ni maisha ya mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapeni mtihani ni nani miongoni mwenu mwenye matendo yaliyokuwa mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kukadiria aina ya mtihani, wakati wa mtihani, na ni mtu gani apewe mtihani huo. Mimi na wewe hatuchagui mitihani ambayo tunapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani katika afya yako, ukawa wewe ni mtu wa maradhi tu, ni mtu wa hospitali tu, umetembea kila aina ya hospitali, lakini bado maradhi hayo unayo. Huo ni mtihani. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani kwa watoto wako, ikawa watoto wako wote ni balaa tupu, wanakuua, wanapunguza uhai wako, wanakupa stress katika maisha kwa sababu ya tabia zao. Inawezekana mtihani utakaopata ni mke wako au mume wako, maisha yakawa ni dhiki, nyumba ikawa ni jahannam, haiishiki. Yote hii ni mitihani. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani katika mali yako uliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani katika riziki, akakukadiria riziki ikawa ni riziki ambayo inakutosheleza ndogo, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani kwa kukufungulia milango ya riziki mpaka ukajisahau. Yote hii ni mitihani 24/7. Tunaishi katika mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Lakini wewe utakapoelewa kwamba huu mtihani natakiwa ni ufaulu huu mtihani kwa kutoka hali ya kuwa nimeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafaulu. Kama ni mtihani wa maradhi, utaelewa baada ya kufuata asbabu za matibabu kwamba mponyaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utashukuru na kuridhika kwa ule mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kama ni mtihani wa kipato, hali kadhalika. Almuhimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuuliza swali muhimu sana. Je, mnadhania kwamba mtaacha tu mseme kwamba nyinyi ni waumini hali ya kuwa hamjaingizwa katika mtihani? Unapoelewa yanayokuzunguka ni mtihani, ndugu yangu Muislamu, yanakupunguzia uzito wa maswali yenyewe ya mtihani, kwa sababu unafahamu kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayekupima ili uweze kufaulu na upewe shahada, na shahada yenyewe ni kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika pepo zake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe ndugu yangu unanitazama tuweze kufaulu katika mtihani huu wa dunia na tupate shahada ya kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin.